Iko pale na anafunga mtu hadi mtu ananyamba haki maji. Ananyamba pale na jamaa amefungwa pale.
Sisi tumekuja kutafuta haki na tumekuja kutafuta haki ya mmoja wetu.
Wizi Mokorina alikuwa amemsimamishia kwa umbali akisema pia yeye anaweza kuwa hata hizo kamba hakuweza kufunguliwa.
Iba pikipiki kisha wanaona tumekuja wanajificha, wanatuma security ground, security inatuona yenyewe ndo imeniibia pikipiki kisha inajificha.
Sasa nikae hivi. Simameni, simameni, simama. Anasema aje?
Hatuwezi kufanya hivyo. Hatujakuja fujo tafadhali. Tumekuja tuelewazane na hawa watu warudishe pikipiki ya wenyewe. Tunaelewana?
Ile pikipiki yao.
Hapana, sikiza. Lazima waweze kukubali tuongee na wao.
Eh, hatuna shida.
Unaelewa?
Wasipokubali.
Ah, hebu sikizeni hapa. We ni wa huku? Ama uko pande hii?
Oza nje. Oza nje.
We,
Hayuko. Hawa watu ni wakora. Security yao inaiba pikipiki. Kisha wanaona tumekuja, wanajificha. Wanatuma security ground, security inatuona yenyewe ndo imeniibia pikipiki kisha inajificha. Hawa watu wenyewe ni wezi.
Tunataka haki yetu.
Bado wanajificha wao wenyewe. Eh?
Hadi soja hayuko, si unaona ni kitu anaongea anajua.
Hawa watu wenyewe ni wakora.
Ah, we, tusijaribu kufanya vitu vingine hapa.
Hakuna kitu kinafanywa. Wakuja. Wakuja. Hata wakuje tuongee roho safi. Mbona wanajificha sivyo?
Eh, wakuje, wakuje.
Sivyo wanajua inaendelea hapa. Wacha wakuje roho safi.
What's going on here? Hatutaki story. Hatutaki story.
Hawa kwanza ndio walikuwa, hawa ndio waliiba pikipiki hawa. Hawa ndio waliiba pikipiki hawa kwanza hawa. Hiyo time tulitoka nini walibaki nyuma kwanza hawa. Hii bike. Eh, hawa walibaki nyuma walienda wapi?
Mimi nitaenda. Sababu
Shida ni wanatona wanatoroka.
We, kila kitu inakuwa na utaratibu, hatuwezi fanya namna hii. Hatuwezi fanya namna hii.
Wewe kujeni huku ndani. Hapana. Hakuna venye unaweza pata ofisi kubwa kama hii imefungwa.
Tumekuja tu, we, hebu sikizeni hapa. We, hebu rudi huku.
Ambia hao watu. Unajua sasa ukiongea sisi wote, mimi kuna kitu sipendi by the way. Kitu yote yenye ina mipango mimi siwezi.
Wewe msiharibu. Unajua wengine wanaharibu huku, wengine achomeke.
Nataka tuelewane kwa sauti moja.
Achana.
Ah, acha record, haina shida. Acha record, haina shida. Boda boda power. Sikizeni hapa. Naomba tuelewane kitu moja. Sisi tumekuja hapa kwa sababu ya msaada ya mmoja wetu, si ndio? Ambaye alichukua pikipiki hapa.
Wewe. Hata mtulia.
Hebu sikiza hapa.
Watu wa
Tuelewane hapa. Tuelewane hapa. Tumekuja hapa kwa sababu ya lengo moja. Kwa sababu ya kusaidia kijana mmoja ambaye tunafanya kazi na yeye. Alichukua pikipiki yake hapa, alafu kisha ile pikipiki ikachukuliwa na njia ya mabavu. Tunaelewana? Kijana ako hapa, alipigwa akaachwa kama amefungwa. Tumeandika barua ambayo tumepeana kule police station kule Witeithie na ingine police station hapa Juja. Kwa hivyo sisi ile kitu ningetaka tu apply kitu inaitwa democracy. Tunaelewana? Kwanza tuulize na hawa watu wasaidie huyu kijana apewe pikipiki yake aende akafanye kazi. Tunaelewana? Tunaelewana? Sisi hatuja kuja hapa fujo, hatuja kuja hapa vituko, lakini tumekuja tukiwa na lengo moja kwamba huyu mmoja wetu afanye nini? Asaidike. Na hii tabia ya kufanya recovery na wanaacha wameumiza watu, hiyo ndiyo kitu tumekuja kusema ikome, kwa sababu hatuwezi kubali. Huyu kijana aliendewa kule saa 7 za usiku na wenzake wa kazi. Hata sijui kama sheria ya kampuni inasema recovery ifanyike usiku saa 6, saa 7, haiwezekani hiyo. So tumekuja hapa na tunataka tuweze kukua na utaratibu, si ndio? Kwa maana hatuwezi ongea sisi wote. Nataka tuwe na watu watatu ambao tutakaa chini na madam plus the management na kijana, tujue vile kijana anasaidika, si ndio? Tunaelewana? Na mimi nawaomba kwanza mkuwe na amani tafadhali. Let us maintain peace and order. Hatuwezi ongea sisi wote.
Hamwezi elewana. Saa hii nimekula yangu na wewe umekula yako.
Oh, sawa. Oh, sawa. Fanyeni hivi. Fanyeni hivi. Ongeeni. We, no. Huyu kijana ako na mdomo sana. Ni shida yake sijui ni gani.
Unajua
Huyu kijana. Mimi wewe, hebu tuelewane hapa.
wanyamaze, watatu waende waende.
Tuelewane hapa.
Hamtaelewana.
Okay, tunaweza fanya hivi.
Tufanye tu venye amesema, hata kama ni hao watatu. Lakini ile kitu tunataka si story.
Kwani niwaulize, tukienda pale tukose kuelewana, si tuwaambie kwamba imeshindikana? Hapana, nimesema hivi eh. Just in case wakikosa.
Basi tufanye hivi eh. Tufanye hivi, ngoja. Ngoja hivi, tufanye hivi. Ngoja, tufanye hivi. Tufanye hivi. Wewe sikiza. Wewe tutakuchagua. Wewe tutakuchagua, sikia. Wewe kuja. Wewe tutakuchagua. Unaelewa? Wewe kuwa mmoja wa wale watu ambao watakaa chini na management. Tunataka mwingine mwenye anahisi kwamba lazima aongee. Ni nani? Hapana, wachana na Momanyi kwanza. Nani mwingine? Haya, huyu pia lazima kuwe hapo. Nani mwingine? Hata wewe. Nani mwingine? Wewe uwe hapo. Sasa fanyeni hivi. Sasa fanyeni hivi.
Nataka pikipiki itoke hapa iende. Fulani nani ama pikipiki itoke nayo.
Kwanza muende hivyo.
Ni watatu mkikuja mkija jibu ndo tuna sisi watu wengine tunasikiza.
Kwanza kuzungumzana hawa watoki hapa. Ndio. Nao sasa muambie tumesikizana hivi sasa.
Mimi ni chairman pale Witeithie, na sisi tumekuja hapa, hatuja kuja fujo, hatuja kuja vituko. Sisi tumekuja kutafuta haki, na tumekuja kutafuta haki ya mmoja wetu. Huyo kijana ako wapi?
Huyo hapo nyuma yako.
Tumekuja kutafuta haki ya huyo kijana. Tunaelewana? Huyu kijana kulingana na venye mlichukua bike yake, mlitumia means ambazo zilikuwa zinakaa za kuhujumu mtu. Kitu ya kwanza
kidogo tu kurekebishe.
Yes.
Kwa kuchukua, unasema kuchukua kiaje? Bike yake ilichukuliwa kiaje?
Hebu tueleze vile iliendelea tafadhali. Cameraman, uko sawa eh?
Nilielezea kila kitu. Huyu ni kujipretend, anajipretend, si eti ajui. Nilikuja hadi kwa ofisi nikawaelezea.
Ilienda aje?
Unajua ana hiyo nguvu. Haya.
Sio story. Eleza.
Haya. Customer alikuja kwa stage. Alipokuja kwa stage akaniambia nipeleke Winway hapo opposite Glory House. Tukaenda nikamfikisha hapo Winway Glory House. Kulikuwa na jamaa mnono, nilipata hapo jamaa mnono. Akaanza kugombanisha huyu nimebeba. Sasa ni saa ngapi unakuja side na generator inafaa kuendewa Ngoingwa, kesho ingie side. Hebu tuende generator. Nikawauliza sitawaweza nyinyi wawili na generator, hiyo pikipiki itaumia. Acha tuite ndu vingine iende kubeba generator na pengine hii yangu iwabebe. Wakasema sawa. Hapo Glory kulikuwa na nduthi ilikuwa imesimama. Ikaitwa. Ikabeba mmoja, nikabeba mmoja. Tukaenda sasa. Kumbe hiyo barabara ya Ngoingwa tukaenda huyo jamaa kwenye ana indicate anaingia, mimi nikamwambia hapo sitaingia. Fanya sijamaliza kuongea sitaingia, akanifunika kofi ya uso. Nikarudisha mkono hivi nimpige. Vile nilimpiga hivi tulianguka. Kwenda kusimama, huyu jamaa mwenye alikuwa amebebwa na hindu vingine akaruza kisu. Fanya aliruza kisu ikararua majaketi yangu hapa juu. Haya, wakanifunga mikono hivi. Huyu jamaa mwingine Alikuwa na kisu.
Alikuwa mpaka na kisu.
Huyu jamaa mwingine akanifunga mikono hivi. Haya, wakaleta hii miguu yangu wakaifunga hivi na reflector. Wakanibeba juu mpaka katikati ya kichaka ndani kuna maji. Wakaniweka hapo. Hapo kwenye niko jamaa amenikalia hapa juu. Haya, hawa wawili wamerudi sasa kuendea pikipiki. Hawakuendesha, walisukuma moja kwa moja zote mbili hadi kwa kichaka katikati ndio zizimulike mataa. Hapo katikati vile walinifunga hapa hapa hivi nilikuwa nimefungwa na kamba ya sweatband iwezi katika. Hapa katikati ikafungwa reflector yangu. Hii reflector ndo nilikaza ikakatika walipoenda. Venye ilikatika nilitokea kwa hiyo barabara nikiwa hivi. Nikapatana na mkono mmoja anafanya security. Nikampea namba ya bibi yangu. Venye nilimpea namba ya bibi yangu akapigia bibi yangu. Bibi yangu kuna mtu tunakaa na yeye kwa plot anaendesha nduthi. Akamwamsha. Vile alimwamsha akapiga nduru. Haya, wale wakatumwa wakapigia brother yangu simu. Wakakuja hadi huko. Wakanifungua kamba, wakanipeleka police station. Tukatoka police station. Haya, kesho yake nikangoja kama hao hawakukuja hiyo kesho yake. Ikabidi nimejileta mimi mwenyewe. Ile kitu waliniambia niende nimalize kujaza form za insurance walipe, mimi niruhusu na wao waruhusu. Unaona?
Ngoja. Ilikuwa kitu saa ngapi?
Saa 3 vile walinitoa pale.
Saa 3. Kwa stage. Hapo ilikuwa saa 3. Sheria yenu ya recovery ni ya saa ngapi?
Si sheria hata ya recovery, like okay, contract inasema unafaa kuendesha bike mwisho saa ngapi?
Contract gani?
Saa 3.
Saa 3. Ilikuwa saa Ukiwa stage.
Saa 3.
So ndio huyo jamaa mwenye alikuja kukunini unamjua ama umjui?
Namjua. Nikimuona hivi nitamjua.
Ukimwona hivi utamjua.
So swali ngoja kabla tufike hapo. Nyinyi mko na masaa yenu ya kufanya kazi ama mnafanya 24 hours?
Ndio maana nimemuuliza, okay, wangapi wako na bike zetu za tugende hapa?
Kidogo ni mkate sababu mimi nilikuwa
Wakati huyu alifungwa akapigia bibi yake simu. Mimi ndio nilipigiwa simu. Mimi naitwa Njoroge.
Hajasikia ndio jina. Ndio jina. Contract inasema mwisho.
Ngoja kidogo brother. Usikate huyu kwanza.
Sawa. Si kiburi.
Haya, mimi ndio naongea sasa. Tafadhali, mimi ndio naongea. Mimi ndio naitwa Njoroge. Mimi ndio Njoroge. Huyu ni brother yangu. Wakati bibi yake alipigiwa simu, mimi ndiye aliweza kunipigia simu. Mimi naishi Juja. Nilitoka hadi Juja mpaka nikaenda Ngoingwa. Ngoingwa mwenye tulikuta huko ni Mkorino. Na sababu huko Ngoingwa kumekaa na wizi, Mkorino alikuwa amemsimamishia kwa umbali, akisema pia yeye anaweza kuwa mwizi. Hata hizo kamba hakuweza kufunguliwa. Mimi Njoroge ndio nilienda mpaka pale na nikafungua hizo kamba. Wakati nilifungua hizo kamba, nilichukua namba ya mmoja wa hii kampuni ambaye anaitwa Haron. Nilipigia Haron simu nikamwambia pikipiki ya Deno imeibiwa na tutafanya namna gani ama mkakati ni gani? Sababu sasa sisi tumemkuta amefungwa, ndio maana nimemfungua na nimekupigia simu immediate. Haron aweza akaniambia namna hii, ile kitu utafanya dakika kidogo nikuje. Tukamngojea hapo, tukamngojea hapo, wakakuja hiyo masaa. Hiyo masaa I think ilikuwa kitu kama saa 6. Ilikuwa kama saa 6. Walikuja wawili na motorbike. Tukatrack hiyo motorbike mahali ilikuwa iko. Tukatrack, tukatrack, tukaenda mpaka kwa hiyo kichaka ndani. Kwa hiyo kichaka ndani tulijaribu kutafuta, tukaingia na mapikipiki zetu. Huko ndani kulikuwa kumejaa maji na ni kichaka kikubwa sana. Tukaingia pale ndani, tukatafuta hiyo pikipiki, hatukuipata. Lakini pale chini tulipata turaka ya Tugenda imeangushwa pale. Na kitu moja ambayo ilinishangaza, sababu pikipiki zimeweza kuibiwa mingi sana. Pale ndani kwa hiyo kichaka tulipata turaka. Turaka haikukatanishwa. Haikukatanishwa ati kufutafuta mawaya ili turaka itoke pale. Turaka ilitolewa sababu iko na jack pin. Ilitolewa tu vizuri sana na ikawekwa hapo chini. Wakati tulibeba hiyo turaka, Haron ndiye alibeba yeye mwenyewe. Na nikamuulizia Haron, sababu sasa ishakuwa namna hii, sheria ya kampuni inasema namna gani? Ama line up ni gani ambayo tunaweza fuata? Sababu sasa saa hii ni saa 6 na ni saa 8 ya usiku. Kaniambia sasa kama tumeturaki hivi, tumepata turaka ikiwa hapa, hakuna venye tutapata pikipiki. Pikipiki ishaenda. Nikamuuliza tufanye namna gani? Akaniambia sasa ile kitu mtafanya, endeni police station muandike OP, alafu kesho mkuje kwa kampuni. Na tulienda moja kwa moja mpaka Ngoingwa police station. Njoroge, tukifika pale tulipata makarau wa pale na tukaandika OP kulingana na venye nini pikipiki ilikuwa imetoka Witeithie na ikapelekwa pale Ngoingwa ikaibiwa. Makarau wakatuambia sasa, sababu mmepiga report, endeni kesho mtakuja na engine number na chassis number ya ile pikipiki. Tulikuja mpaka kwa hii kampuni, kesho yake tukakuja mpaka kwa hii kampuni. Nikakuta madamu wa hii kampuni, tukamuulizia madamu, tunataka engine number na chassis number ya hiyo pikipiki. Madamu alitutolea na tukapeleka wapi? Pale Juja police station, pale Juja. Amini Ngoingwa police station, pole. Ngoingwa police station tukapeleka. Makarau wa pale wakatuambia ni sawa. Sasa ile kitu kiko, wacha tujaribu kutafuta. Tumekaa siku around siku mbili, siku moja, siku mbili, siku ya tatu. Hakuna kampuni kitu yoyote inaweza kupiga simu kutuendelesha ati mpango iko namna hii ama namna hii. Jana nilipigiwa simu na mmoja wa kampuni anaitwa Alon. Akaniambia, "Mlipeleka zile makaratasi zenye mlipewa?" Nikamwambia ni sawa, tulipeleka makaratasi, lakini kampuni yenu imefuatilia imefika wapi? Sababu mimi nasikia uchungu, nduthi yenu ni 200,000 na mimi nimetoa elfu kama 50. Lazima wewe usikie uchungu sana kufuatilia ile pikipiki, sababu pesa zako zimepotea ni mingi. Hakuna mahali walifuatilia. Sasa sisi wenyewe nikauliza, Hapa mahali huyu mtu alibeba customer kutoka pale, kuko na CCTV mahali alibeba customer, na nikapigia kampuni nikawaelezea CCTV mahali huyu alibeba ziko, na mwenyewe hajakataa kwenda pale kutupatia CCTV. Waliniambia namna hii, Aaron aliniambia namna hii, endeni pale kama nyinyi watu wa bodaboda, mwende pale muongee na ule mama awapatie CCTV ndio mtoe hapo mupeleka mpaka Ngoingwa police station. Nikawauliza, sisi watu wa bodaboda tukionekana pale na huyo mama anaweza sema tuko na furugo, anaweza sema nyinyi nikionyesha uende kama mtaleta furugo. Enyewe na nikaona ni ukweli, lakini alikuwa mama mzuri, alitutolea CCTV. CCTV yenye mama alitutolea ilikuwa ni giza. Hiyo pikipiki yenye ilikuja kuenda na hiyo ndio ipole huyu, ilishukisha huyo madam hapo, ndiye akaingia ndani ya hiyo plot. Sasa kwa hiyo plot alituonyeshea kufika kwa gate, lakini ndani hakutuambia huyo madam ameingia ameenda wa. Na nikaambia tu nini kampuni, nyinyi mnaweza shughulika na polisi, kampuni shughulike yeye huyu mwenye ameibiwa pikipiki pamoja na kampuni na serikali inaweza kupata hiyo pikipiki, lakini kampuni iliniambia hiyo ni kazi ya hiyo ni kazi yenu, mnaweza enda kufanya mambo ya CCTV kuangalia. Sasa sisi tunashangaa, je,
Kwani wao waumiki na hiyo pesa yao mingi?
je, ni nini inaendelea kwa kampuni?
Njoro, niko na swali.
Niulize swali.
Umemaliza?
Nimemaliza yangu.
Thank you very much. Haya. Kabla nipe ndugu yangu swali ya aulize hawa, mimi niko na maswali mbili tu peke yake. Only two questions. Number one, hawa walienda wakapata tracker imetolewa
Hiyo ni ile yangu.
na kukakuwa na, tafadhali tu concentrate, eh? Na kukakuwa na mazungumzo pale na watu wakaulizana, je, sasa ikiwa namna hii itakuwaje? Wale wakajibu wakasema kwamba pikipiki ikishatolewa tracker kulingana na hiyo statement, hiyo haiwezi kupatikana.
It is true.
It is true, si ndio?
Unless sasa ishikwe na askari mwenyewe juu tuongeni tu ukweli. Wametoa tracker, hatuna means ya sisi kuitrack. And then after wametoa tracker, the only way, si mnajua haiwezi patikana karibu. Most probably it's possible kuipata, but si 100%. Sometimes inapatikananga boda zikivukishwa, askari wanaangalianga chases, na ndio maana aliambiwa ripoti. The reason aliambiwa report, sometimes unapatanga boda unaitwa pikipiki juu akisoma sasa ni atugende. Of which kuna good example iko hapo, ilipatikana boda ya Loitoktok. Unaona? So zikivukishwa other, unajua nowadays bike yenye inaenda sana huku ni boxer na wezi wana prefer boxer, especially 150 BMX X hiyo rough road na 125. Those are the most common, na ukiangalia ndo zinaenda. So ikitolewa tracker iko na speed, first thing iko na speed, boxer iko na speed. Na most probably wengi wenu pia mnaweka mafuta full tank, unapata isha fukishwa. Si hatuna means ya kuitrack. Tukitrack ndio maana simulita Aaron waliwaita saa 6 usiku na wakaenda wakapata kwa system, wakipigiwa simu, the first thing wanaangalia tracker iko live or not, inaenda wapi. Wakapata ilitolewa kitambo, iko offline, na uliwapigia kitu saa 6 usiku walikuja. So utasema aje ni tugende na walikuja, mliwapigia saa 6, but okay, naelewa the case, ulikuwa umefungwa na ulikuwa kwa msitu, that is the reason ilichukua time, na walitoa tracker mbele yako, walitoa hiyo tracker na 2 minutes. Au sio tracker ilikaa?
Mimi nimefungwa hapo. Mimi nilikuwa nimefungwa hapo. Sasa nimekaliwa na mmoja, wawili wa pale majini.
Atajua aje?
Sasa
Okay, unajua kuna ile story nilipewa the first day. Kuna walikuja wao wakiwa watu sita na wakanipata kwa ofisi. Akina Aaron na wakwa. First, akina Aaron si ati wanapotea juu yenu. Aaron na they do field work. Sawa? So most probably hautaiwapata kwa ofisi.
lakini wako ndugu yao ndio hii yenye wanaenda nayo.
Tunakwanga na bike mbili.
Wako
Tunakwanga na TVS na Boxer.
yao nimemwona na hii.
Yeye ndo alikuwa anaenda na hiyo. Alikuwa anaenda na hiyo.
Kuna swali yenye uliulizwa na huyu.
Wacha tuwache na hiyo.
Momanyi, ngoja.
Sasa
Kuna swali uliulizwa hapa na hukujibu.
Ha?
Bike za Aaron peke yake ndo zinaibiwa.
Kama una ndugu ya Aaron
Oh, huku tukende.
Nasema kama una ndugu ya Aaron haibiwi. Si ndivyo chama?
Sasa
Mbona hizi za Aaron
Hizi zenye ziko na tracker
tunapotea. Wacha niwaulize swali moja. Haja yetu ni haki ya huyu kijana.
Ipatikane, si hatutaki story mingi.
Wacha story mingi eti iende ikapanda ikashuka ikaenda. Swali ni huyu kijana atakuaje?
Kitu ingine madam, sisi tunawashuku nyinyi ndio wezi wa hiyo. Mimi nikiongea hivyo siogopi kitu. Na hakuna kitu nataka kwako. Mimi sinanga loan. Unasikia Njoro?
Umesikia hiyo story?
Ngoja kidogo. Wacha nikumalizie.
Uliona Aaron ama mtu atugende hapo akikuja stage?
Ngoja nikumalizie. Ngoja nikumalizie. Unajua ni kwa nini?
Wanakujanga hadi saa 1.
Wanakujanga hadi saa
Wanakujanga hadi saa 1. Uliza. Wanakujanga hadi usiku. Wanakujanga hadi kwako.
Wakati
Wanakujanga hadi kwako. Kufanya nini?
Wanakujanga hadi
Kidogo, kidogo. Watu wangapi wako na bike ya Tugende hapa? Ah, ah. Nani ako na bike ya Tugende hapa? Uko na deni? Hivi uko na deni na kujiwa. Nani ana deni na ako na Haja
Wewe ngoja madam. Hatuongelee mambo ya deni.
Juu kama una deni hakuna siku atakuja.
Haina deni.
Sasa ulipi
Sisi tunataka aje. Unaona huyu jamaa? Huyu jamaa saidika. Kuna swali yenye nilikuwa nataka kuuliza.
Ulikuwa unabeba customer.
Kuna swali
Hebu nikuulize, tulikujia ama ulikuwa unabeba customer?
Wapi ya
Madam,
Ukiwa witeithie ni akina Aaron ulibeba ama ni customer? Na kwa nini ulienda na bike nyingine? Kwa nini hukuchukua mtu wa stage?
Wewe Wewe tuna lose, tunapoteza focus.
Hatukuwa kwa stage.
Swali yangu ni moja.
Juu swali yangu ni nisikize.
Ngoja. Ngoja. Ah, ngoja.
Kwa nini hakuchukua
Kidogo, kidogo.
Hatukuwa kwa stage. Hatukuwa kwa stage.
Tunyamaze, tunyamaze tafadhali.
Acha nitoke.
Ati uchukue
Anytime unaendesha bike saa 3, mtu akuchange bike.
Madam, madam, madam,
Enzo Uko na bike ya Tugende?
Madam.
That means I will Do you have bike ya Tugende?
Madam,
Ndio maana mko wakora, ndio maana mnatuibia.
Mimi niko na swali yangu. Badala ya story mingi hazitusaidii.
Tumekuja kujua vile kijana atasaidika.
Atasaidika. Ya pili, hao walikuja ground na barua ya insurance. Huyu asaini. Kampuni inafaa kulipa nyinyi ama inafaa kulipa huyu pikipiki?
Nyinyi mnajua mwizi.
Ati studio? Sijasikia hiyo swali.
Ah, uliza bila hasira.
Barua yenye ilikuja ground.
Uliza bila hasira.
Ya insurance. Si ndio? Insurance inakuja, anakuja asaini nani analipwa?
Nani alisema Mimi ndo udi na insurance.
Hizi barua zenye nilienda ni
Uliza hiyo swali.
Sawa. Umeingia sasa, nilikuwa nachokora hivyo ndio uingie. Insurance inakuanga kazi gani kwa pikipiki?
Insurance yetu na wanajua ni third party. Sio
Third party inakuanga ya miezi 4, yenye mmenipatia ni ya mwaka.
Tulie.
Tusikie. Bike yetu wakichukua kila mtu tunawaambianga hivi, tunakwanga na cover mingi. Ile ya, I think ulikuwa na bike ya kwanza, hii ni ya pili.
Wachana huyu.
Ilikuwa ya pili.
Wachana na huyu.
Hii si ni ya pili.
Eh, hii ni ya pili.
Ya kwanza yenye alichukua ilikuwa na two types of insurance.
Wachana na hiyo, madam, tafadhali.
Hii swali yangu ilikuwa swali. Ngoja.
Ngoja, acha kwanza niondoke.
Kuna maisha
Swali yangu.
Hatuwezi uliza sisi wote maswali. Siwezi uliza sisi wote.
Wewe uko na nduthi yako. Huyu mwingine hana nduthi yake. Unaanza kupiga kelele.
Comprehensive.
Mko nayo. Na hadi bado mnapeana customer.
Bike zetu zote ni third party.
We know everything, madam.
Bwana, tunatumia tunaweza wapea information ya insurance.
Hata nikiongea.
Yenye atafikiria.
Nyamaza.
Si mimi, authority yetu. Okay, unajua itakuwa there.
Ngoja kwanza.
Hataki kuongea na wewe pia bana.
Okay,
Wacha ulize.
Anauliza. Anamuuliza,
Shida yenye tuko nayo sana mimi. Haja ya kuongwa. Hakuna mtu. Swali yenye niko nayo ni moja. Wewe uko ground na wewe. Ukuje na pikipiki yangu.
Kuja unigonge
Wewe unafaa kuonyesha mahali iko ama mimi nafaa kukuonyesha?
Sawa, fanya hivi. Fanya hivi. Hebu wacha niwaulizie hii swali. Hebu nyamaza kwanza.
Sikizeni.
Swali ndio hii. Hebu nyamaze. Hebu sikia waule wajibu hii swali tuende.
Nyamaza.
Hii swali nauliza, hebu sikiza ajibu hii swali. Okay, huyu kijana ana shida. Mtamsaidiaje?
Kama kampuni.
Mtamsaidiaje? Jibu tu hapo turidhike.
Na usi explain, usi explain.
Mimi ama ni employee.
Tulia.
Wewe
Sawa. Hiyo ni sawa.
Tutaongea na wakubwa.
Wewe ndio mwizi ama
Leo tu, leo tu.
Alafu asaidike lini?
Leo tu tutaongea na wakubwa.
Alafu asaidike lini?
Juu mimi siwezi waambia nitawapea.
Kwa sababu kitu ya kwanza
Juu yeye anajua ilikuwa third party.
Manze unanifanya na jangoli madam.
Usije ngori. Unajua ni bike yake ya pili na tugende si ya kwanza.
Madam iko hivi, hatuna ubaya na tafadhali
Na pia mimi I feel I make
iko hivi.
Sawa, amesema aongee na mkubwa saa hii. Si tumruhusu azungumze atupe jibu. Wacha tumruhusu aulize swali, atupe jibu saa hii. Okay, sawa sawa. Mpe nafasi. Naomba mfanye namna hii.
Swali ni mbili.
Naomba mfanye namna hii.
Pikipiki ama arudishe pesa.
Okay, tufanye namna hii. Sikiza kwanza. Sikiza kwanza. Tufanye namna hii. Wacha tumpee dakika kama 5 azungumze na mdosi atupee jibu. Hiyo iko sawa?
Tunataka tuone tukikiwa kuna jibu. Iko sawa. Iko sawa. Twendeni. Twendeni waziri mpee nafasi aongee. Oya, tupatie nafasi. Aongee dakika moja.
Tupee nafasi azungumze.
Na kwa nini hawa jamaa wanatuibia pikipiki daily bwana? Na tumejaa nguli, tumejaa nguli. Tumejaa nguli. Kwa nini mtu anajua traka iko hapa na iko pale na anafunga mtu hadi mtu ananyamba haki maji. Ananyamba pale na jamaa amefungwa pale.
Anapa nikwambia wacha nikojoe kiasi hapa, nakojoa mahali anaweka kichwa pale.